Hivi mke wangu, mimi nikuulize kitu. Hivi kwa nini sasa hivi unipi kwa wakati? Na mimi ukiangalia ndio mume wako. Kwa nini unipe kwa wakati?
Kukupa nini kwani?
Unijui unajua unyumba unipi kwa wakati ninavyotaka.
Ah.
Eh.
Unyumba sikupi kwa wakati unavyotaka.
Eh. Kwa sababu nikitaka kufia dola unipi, kila nikitaka kufia dola unipi, maana yake ndio nini? Shida iko wapi? Au umekuja kufuata nini? Au lengo la kukuoa mimi nini? Mimi sijakuoa ndani ukae tu. Nimekuoa, mimi ninachotaka nipate kwa wakati ili nisitoke nje. Sasa unanifundisha kitu gani?
Umemaliza?
Nimemaliza ndio.
Unataka kupewa kwa wakati wewe unahudumia kwa wakati?
Kula uli.
Nikuja kula tu kushiba, si ndio? Nikitoka nje kama kichokola. Nikikwambia dela zuri fulani nimelipenda. Mimi hela sina. Naomba 10,000 nikaweke kope. Mimi hela sina. Mafuta ya nazi mimi napaka tu mafuta ya nazi yale 12,000. Mimi hela mafuta sina, paka mafuta ya kula naobakia jikoni. Kwenye kuzagamua tena mimi ndo nikae tena kama chura. Au sio? Hudumia upewe.
Somo.
Sina ninayempa. Umeelewa vizuri? Sina ninayempa isipokuwa wewe. Ila hudumia ili nikupe.
Kwa hiyo
nipe hela nikupe. Na shida laki nikaniende shopping kanunue vitu kama mtu akili kesha nitakupa.
Twende basi nikakupe.
Ah, nipe sasa hivi.
Twende wake Mungu nakupa.
Na kujua sitaki.
Mke wangu nimekuwa kananunua.
Ah, utajua mwenyewe.
Basi na haki ya Mungu leo najirekebisha.
Zailisa kala alikuwa anamuuzia Manara. Na wale wenye hela zao itakuwa mimi na wewe. Nipe hela. Tunaingia.
Nakupa haki ya Mungu niapishe.
Nipe, sitaki kuapisha bwana wewe. Sina mapaka.
Makubwa.
Madogo yana nafuu.
Njoo basi.
Subutu.